Ah, lo lo lo,
Dingy made this.
moyo una siri nyingi, ah, moyo umebeba mengi. Tambua, moyo unapenda, moyo unatendwa, hasa pale ukikosa hela. Hata mpenzi unampenda takuona lofa ukikosa hela. Moyo una mambo mengi, ah, moyo una siri nyingi, ah, moyo una siri nyingi.
Pole, nimekushtua.
Kwani wewe nani?
Unikumbuki?
Nimeshakumbuka. Nimekumbuka. Niliwahi kukutana wewe na mwenzako mkiwa njiani, nikaulizia kuhusu maduka.
Ndiyo. Ndiyo.
Vipi? Mbona uko mitaa hii alafu peke yako?
Na ujumbe wako nimeagizwa.
Ujumbe wangu mimi?
Unamfahamu Mlani?
Ya. Nafahamu.
Sasa ameniagiza nikwambie yeye ni kama uwaridi, ukae karibu yake unukie.
Ulikuwa unamaanishaje yani?
Namaanisha anakupenda.
Ndio amekutuma hivyo?
Ndiyo.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini sana. Kamwambie huyo alokutuma, mimi ni mke wa mtu na ninajiheshimu. Asione watu tu wamekuja katika hiki kijiji kwamba labda wanatafuta mabwana. Hapana, nina mume wangu. Kamfikishie hizo taarifa, kamfikishie. Endapo atathubutu tena, atanijua upande wangu wa pili mimi ni nani.
Ah, sawa.
Toka bwana, unasubiri nini? Unasubiri nini? Ah! Hiki kijiji kina watu wa ovyo, wa ovyo, kila kitu ovyo. Yaani kuna
Mke wangu, mbona sikuelewi?
hivi unavyofikiri kwa akili zako, mimi na wewe nani asieleweka hapa? Wewe unaeleweka? Eh? Yaani mimi ndo sikuelewi wewe. Tena sikuelewi kwa chochote kile. Yaani sikuelewi kabisa.
Lakini mke wangu, umesahau kwamba kwenye ndoa yetu tuliapa kwamba tutavumilia kwenye shida na raha.
We subutu. Hivi kuna mtu anaweza kuvumilia shida? Tena shida kama unazonipitisha wewe. Mimi wakuja kuishi maeneo haya? Eh? Lea mimi wakuleta kijijini? Wewe mwanaume wewe, yasikudanganye yale maneno ya kwenye ndoa. Yale ni maneno tu. Niliongea vile ili nipate ninachokitaka. Sikumaanisha kwamba eti siku ukiwa una maisha magumu kwamba mimi nikuvumilie. Sijamaanisha hivyo. Niliongea ili nipate ndoa. Na leti kama ningejua ya mbele angekuwa haya, usingenioa. I swear, nisingeolewa na wewe. Yaani eti nakuja kukaa sehemu ambayo hata kama nina mawazo yangu Natamani hata nikakae sehemu nipigwe na kiyoyozi maskini, ni relax, nile maisha. Nakula wapi huku? Amna waini, amna watu kuwaona kwamba eti wanaenda kusherehekea hata birthday sehemu. Amna. Mimi mwenyewe unanijua, unanielewa kwamba nilikuwa naishi maisha gani nilivyokuwa mjini. Na enjoy baba, umenikuta kwenye starehe zangu. Sawa, usitake kuniua, kunizesha kabla siku zangu.
Sawa. Sasa sikiliza. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Hapa tunapanda. Tuvumiliane mke wangu.
Baba wewe, panda na wewe ya maisha yako hayo, panda nayo mwenyewe. Mimi sina muda wa kupanda na wewe. Sawa? Mimi nachotaka sasa hivi ni unirudishe. Wewe kama unaendelea kukaa huku kaa, si kwenu. Si ndio maisha yako uliyoyazoea. Mimi siwezi kukukataza. Nitafute nauli mimi niondoke. Niende kwetu. Wewe uendelee na maisha yako ya kuyavumilia, ukipanda ukishuka, siku ukishuka nitafute. Namba yangu ile ile usifute.
Sawa mke wangu. Sasa twende nyumbani. Na mazungumzo na wewe mazuri sana.
Yaani wewe kila siku una mawazo mapya. Hayo mawazo sana usana nini? Sasa mpa pesa. Awe na usana na nini? Na kama hizo hela za kunitoa hapa mimi kunirudisha mjini. Au mawazo yako ya nini yani?
Twende. Kuwa na amani mke wangu. Amka.
Bwana usinishike huko, naenda mwenyewe. Niache. Na hayo yani mawazo yako na haya maana.
I wish ningekuwaga nawe. Ai, nyimbo zuri mimi nikuimbie. Ah, kwani ulipo wapi? Na umetekwa na nani?
Kakai! Kakai! Kakai!
Karibu.
Asante. Habari?
Salama, nikusaidie nini?
Kakai nimemkuta?
Hayupo, ametoka.
Ah. Kwani nani yake?
Mimi ni mke wake.
Mke wake? Asante.
Samani. Akija nimwambie nani kaja kumuulizia?
Hamna. Asante dadangu.
Ah, lo lo lo,
Dingy made this.
moyo una siri nyingi. Ah, moyo umebeba mengi. Tambua, moyo unapenda, moyo unatendwa, hasa pale ukikosa hela. Hata mpenzi unampenda takuona lofa ukikosa hela. Moyo una mambo mengi. Ah, moyo una siri nyingi. Ah, moyo una siri nyingi. Ah, moyo umebeba mengi. Ah.
Wewe mbona umekuja hivyo? Umekuja waka waka vipi?
Bibi, kaka amekuja lakini ameoa na mke.
Hivi mimi si nilikwambia mjukuu wangu? Mchumba wa kwanza umemkataa Masanja. Mchumba wa pili umemkataa Juma. Haya nilikwambia yako wapi sasa? Eh?
Lakini
Bibi, sio ukianza kunilaumu bibi, jamani, mimi hapa nipo moyo wangu umevunjika hadi unavuja damu, mwili wangu mzima umevunjika vunjika. Sasa ndo muda wa kunilaumu bibi, lakini
Hanijui. Hanijui mimi. Ametoka kwa mjini kuja kunizalilisha mimi pamoja na ukoo wangu. Mimi sizalilishwi. Sasa nitamshughulikia. Mimi atanijua mimi Bikwega au sio Bikwega. Wewe nyamaza mjukuu wangu. Mimi niachie hiyo kazi, nitacheza mwenyewe. Ili ni jeshi la mtu mmoja. Simshirikishi mtu yoyote, atanitambua mimi nani. Nenda ndani mjukuu wangu. Nenda ukapumzika, usilie sana mjukuu wangu, yeye ameisha, nenda ndani.
bibi, nilikuwa nampenda kaka.
Yaani anakuja kunitambia mimi hapa. Mjukuu wangu amekaa miaka 3 anamsubiri. Leo anakuja na mwanamke. Hey, ameakanyaga mawaya.